Mimi ni mfungwa wa kisiasa namba 219 2018 gereza kuu la Rwanda. Kwa hiyo najisikia shujaa kuingia kundi la wafungwa wa kisiasa duniani, kina Mandela, kina Obasanjo, kina Khodorkovsky wa Russia. Ya ingawa ni kwa muda mfupi, lakini napenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa nafasi yenu, kwa kuchukua muda wenu kuja kutupokea, na niwape pole kwa figisu zilizotokea pale magereza kama alivyozielezea mwenyekiti. Nizungumze machache kwa yaliyotokea kwenye kadhia hii ambayo ilianza tarehe 16 Januari tulipoambiwa tunaitwa kwenye ofisi ya RCO, lakini baada ya kufika pale tukaambiwa tunapelekwa mahakamani, na kupelekwa mahakamani tukapelekwa moja kwa moja magereza bila kupitia kituo chochote cha polisi, ambapo tukawekwa ndani kwa kuzuiwa, kwa kunyimwa dhamana kwa takriban siku 24. Tuliwekwa ndani kama mahabusu siku 24, na siku ghafla, hii kesi imekuwa ya mambo ya ghafla ghafla. Tumewekwa ndani siku 24, lakini siku hiyo ghafla tunaenda mahakamani baada ya kumaliza utetezi, tunaambiwa saini hapo uende nyumbani, uwe na masonga. Sasa unajiuliza, umewekwa mahabusu siku 24, ulitarajia ili kupata dhamana lazima watu walete hati ya nyumba 10 10, sijui wafanyakazi 30, vitambulisho kama 50, lakini unamweka mtu ndani siku 24 alafu unamwambia hebu saini hapo uende nyumbani. Hayo ndio mazingira tuliyokuwa nayo. Tukaenda nyumbani kwa takribani siku kadhaa kabla hatujarudi kusikiliza hukumu tarehe 26 Februari, ambapo tukafungwa sasa kifungo cha miezi 5 ambacho tumeendelea kutumikia tukiwa gerezani mpaka siku hii ya leo ambapo tumetoka katika mazingira haya tuliyotoka, ambayo sisi tunasema tuliingia kwa utata, tumetoka kwa utata. Katika hii kwanza naomba nirudie tena kusema nawapa pole wanambeya wenzangu, kwa sababu nyinyi wanambeya, mimi naamini ndio mlifungwa, kwa sababu nyinyi mlifungwa mioyo na saikolojia, kitu ambacho ni kibaya sana. Najua machungu yenu, machungu mliokuwa nayo, lakini tusilipe kisasi. Kisasi tutalipa 2020, sio mbaya.